Kaniba.
Yani kama mapenzi ndo yanayonifanya mimi nakosa raha, basi sawa. Yani kama
Habari za saizi Maila?
Nzuri, karibu tu.
Asante. Nilikuwa namuulizia Kamara kama yupo.
Kamara katoka.
Je, atachukua muda mrefu kurudi?
Hawezi kuchukua muda mrefu sababu kaondoka zamani.
Naweza nikamsubiria au naweza kaondoka nikaja baadaye?
Karibu.
Okay. Basi sawa, nitamsubiri hapa kwa nje. Kama na shughuli zozote endelea, mimi niko hapa nje, sawa?
Na mimi nipo ndani.
Haya.
Sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa.
Wewe Steve, njoo.
Wadogo umekula au?
Amna, mimi bado sijala.
Ja. Sasa mimi hapa nimemwibia brother 5,000. Unasikia? Na mimi
Tumwagize udogo maana vya vitu vitu hapa, si unajua?
tangia asubuhi sijala babu hapo. Kwa hiyo hapa tumwagize agize vitu hapo. Au unasemaje? Pika vidogo.
Katuletee juisi za jerojero mbili na wewe chukua moja.
Na biskuti.
Na biskuti za jelo. Chapo.
Sasa dogo ukimbie. Ah, nini? Utatukuta sisi tumekaa hapo, unasemaje?
Walimwengu wanajiuliza vipi naendelea, wengine wamesema ni uchawi, si uchawi. Siri ni moja tu, kumtanguliza Mungu kwa yote.
oh, eh, eh, oh.
It's Kaniba.
Yani kama mapenzi ndo yanayonifanya mimi nakosa raha, basi sawa.
Maana leo sijakuona na viatu vyako.
Kuhusiana na viatu bwana. Sasa unajua tena miguu yetu wewe, sasa kila mara navaa viatu inauma sana. Kwa hiyo nimeamua tu leo niwe kawaida tu hivi kwa sababu najisikia afadhali kuliko nione navaa viatu kila mara. Vinauma sana tena sana.
Haya bana, kwa sababu na mimi nishai kuvaa viatu. Viatu vingine unakuta viatu vingine vinachubua kweli.
Ni kweli kabisa viatu vinafanya maumivu ya miguu.
Vipi?
Safi tu, wewe niambie tu.
Safi, naona umenisurprise kuja home.
Yeah, nimekuja kidogo na mazungumzo na wewe.
Ah, unazungumza na mimi. Vipi basi? Zamida. Vipi, tunaweza kuongelea hapa huku?
Haya bwana, niwapishe muongee.
Na sasa tunaenda kuongelea hivi au?
Yeah, twende zetu.
Haya, mimi nipo hapa.
Haya.
Kama shida na mimi.
It's Kaniba.
Yani kama mapenzi ndo yanayonifanya mimi nakosa raha, basi sawa. Yani kama ukipenda lazima uwe bweke, mwenzenu yamenishinda.
Kamala, nilikuwa na mazungumzo na wewe kwa sababu kuna vitu ambavyo vinanichanganya sana. Yaani vitu vinanichanganya, serious vinanichanganya.
Ni kitu gani hicho? Mbona kama unakuja una pressure sana. Kitu gani kinachokuchanganya?
Wamudi. Unakumbuka ile siku ile kaka alivyokuwa anatufanyisha mazoezi yale kurukaruka kichula chula? Unakumbuka? Kwa mimi miguu ilikuwa inauma kisenge. Wewe ulikuwa unajisikiaje? Kama push up zile. Nililala hoi.
Wewe ulala hoi, mimi nilala miguu juu.
Wewe miguu juu, mimi mpaka chini. Hapo unataka uniambie nini? Kwanza migumu mimi mpaka sasa hivi nasikia inauma uma. Na hapa nikisema akitupata tena kuna hii 5,000.
Nimeshapoa.
Akitupata tena. Hii lazima tuteseke. Au unasemaje? Sema tunavunga hivyo hivyo.
Karibu.
Hicho kitu nipende kuzungumza. Unajua mimi sinaga mazoea sana na Watu wote mtaani hapa sina mazoea nao. Yaani niseme kitu kifupi, sina mazoea na wadada. Lakini kuna vitu ambavyo vinaanza kutokea nyumbani kwangu sivielewi. Kwa hiyo nilikuwa nataka nipe msaada wako kwa sababu pale nyumbani kuna kipindi nikifika nakuta kuna barua zinatumwa pale mlangoni. Yaani kila nikisoma zile barua jinsi zinavyoandikwa na mwandiko ule, yaani kifupi ni kuna mdada ananifuatilia. Kwa hiyo nilikuwa nataka niweze kumjua huyo mdada ni nani. Nataka niweze kukutana naye nimpe adhabu ambayo ajute kunifahamu. Kwa hiyo wewe kama Mr. Hanka unanisaidiaje?
Huyo dada anaonekana anaharibu vitu vya kazini nini? Sema sio kesi, jambo dogo hilo. Tunampata hata usio na shida. Sio na wasiwasi wote, lazima tumpate. Tunatega tu kamera pale, sehemu anapokujaga kuweka barua basi inakuwa mchezo mdogo tu. Siku akija kama nikimpata takuonesha, hamna shida.
Yes. Hilo ndio jambo nilikuwa naitaka. Yaani kaka, niseme kitu kimoja hapo utakuwa umefanya jambo la maana sana. Sasa naomba hiyo kamera unipatie niweze kuifunga kwa sababu ana tabia kuweka pale mlangoni. Yaani tuitege pale na nimjue huyo ni mtu ni nani. Nikimpata wa brother, kwanza takupa maua yako yani, na maua yako ya kukupatia. Haiwezekani mtu anakuja analetea barua za mapenzi mimi nyumbani kwangu. Anahitaji barua za mapenzi.
Kwa hilo ondoa wasiwasi. Kila kitu kitakuwa sawa, niamini mimi.
Sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa
Baza.
Oya.
Kama juisi mbili, juisi tatu na biskuti tatu.
Jinsi gani?
Juisi tatu za embe na biskuti za 50 50 tatu. Baza, samahani, nimeonyesha hela. Nakuja baadaye.
sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa.
Wateja wengine hao bwana.
Oya, mbona kama dogo hana hela babu? Anakuja mikono mitupu, kuna nini? Udogo kama simuelewi kabisa. Hebu tumsubiri hapa. Dogo unasema? Nimepoteza hela.
Yaani dogo umepotezaje?
Dogo umepotezaje? Eh? Dogo ongea chapu, hela umepotezaje? Unajua hela nimeipataje? Eh? Nimeipataje?
Subiri kwanza sasa, subiri kwanza.
Oh, udogo mimi nitamuumiza huyo. Oya.
Wewe dogo hela umepotezea wapi? Ah, sio kule, sio ukatueleza hivyo dogo. Wase samehe wangu, samehe, tutamuumiza dogo. Chana na.
Oya mdogo wangu. Oh.
Oa, dogo unatembeaje hivyo?
Haujui nini?
Oa.
Hapa tuna makosa hayo mawili.
Mawili.
Kosa la kwanza tulikuwa tuna njaa, afu ile 5,000 nilioiba ndio tulikuwa tunataka tule. La pili nikienda kule nyumbani nitapigwa na kaka kwa sababu kosa ya kubeba 5,000.
Sasa mwanangu tunafanyaje?
Yaani hapa mimi naenda tu nyumbani. Hata brother akinipiga mimi safi. Yaani ya maisha nimechoka, hata akiniua ni baridi. Unasemaje?
Wewe brother yako ninagonga.
It's Kaniba.
Yani kama mapenzi ndo yanayonifanya mimi nakosa raha, basi sawa. Yani kama ukipenda lazima uwe bweke, mwenzenu yamenishinda, basi sawa. Sasa hivi taanza kunywa maji mengi, talala kwa wakati. Sasa kwa nini nitake kujitoa roho? Sasa hivi bora tu niwe na sali, nitubie mi anisamee, vipo vingi nimekosea. Sio kama siwezi kupigana, ila mapenzi yalichonifanya anayejua ni Mwenyezi. Ah. Sio kama misiwezi kubishana kwa matusi kwa
Wewe dogo. Vipi?
Oh.
Una shida gani? Mbona unajishikashika unani kama vile umeumia? Nini shida?
Nimepita kule hivi nikakutana na Sele na Mudi,
Alafu
wakaniita, walikuwa na 5,000, wakanituma dukani juisi, wakanipa na mimi nikanunua juisi moja, wakaniambia na biskuti. Nikaenda sasa kupita kule nikaidondosha hela, nikarudi nikamwambia nimedondosha hela, wakanipiga.
kumbe ile 5,000 yangu alichukua Sele, alafu amekuja kupatia wewe mkanunue juisi na vitu vyenu eti.
Haijalishi kwenye jua ama mvua, nang'ang'ana nisimkose. Nimejiima raha zote za dunia, nimejiima tamaa za mwili, nimejikana mwenyewe na kuchukua msalaba ni ubebe. Japokuwa si rahisi, najitahidi tu nimupendeze. Japokuwa ni kwa shida, najitahidi tu nimupendeze. Ndo maana mimi navumilia maneno, ndo maana mimi navumilia sengenyo, ndo maana mimi navumilia matusi. Yatosha, siniache, maana ndo asili ya nguvu zangu. Yesu asili ya nguvu zangu, maana ndo asili ya nguvu zangu. Yesu asili ya nguvu zangu. Akiingilia Yesu, akiingilia Yesu, akiingilia Yesu, akiingilia Yesu. Sawa, sawa, Siku zile pakafanyika kikao mchini ule, eti kuna binti moja anasika na mume wa watu, na ni mbali na sheria, inabidi auawe kwa mawe. Yesu alipofika akawauliza wazee, ni nani kati yenu hajawahi kufanya kosa? Awe wa kwanza kutupa mawe. Wote wakatazamana na kutoka mmoja mmoja. Binti akaponeshwa sababu Yesu aliingilia. Kasema nenda zako, usitende dhambi tena. Kasema nenda zako, usitende dhambi tena. Mara kwa mara unafeli sababu Yesu hajaingilia. Mara kwa mara unafeli sababu Yesu si kipawa mbele. Akiingilia huduma lazima huduma uende. Akiingilia na ndoa lazima na ndoa iende. Akiingilia kanisa lazima kanisa iende. Akiingilia